Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Katika khutba ya kwanza tulikuwa tunaweka msingi kuhusiana na anwani ya maudhui yetu kwamba tuna maswali sita. Haya maswali sita haya tunaelekeza kwa wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yachukue haya maswali sita, pelekee shekhi wako, mzazi wako, kaka yako. Na haya maswali sita haya si makhsus kwa mashekhe tu na waalimu, hata wewe Muislamu wa kawaida pia chukua haya maswali sita, jiulize. Ukishindwa kupata jawabu, basi achana na mambo ya maulidi, hayana maana. Na tunaposema ya kwamba ukishindwa kupata jawabu, tunakusudia kwamba ukishindwa kupata jawabu linalothibitisha kwamba wewe hapo ulipo upo katika haki, achana nalo hilo jambo, halina maslahi na wewe. Haya maswali sita haya baadhi yake yatakuwa na vipengele A, B, C, na mengine yatakuwa hayana kipengele. Swali la kwanza nitatoa maelezo alafu tunaweka swali. Waislamu wote wanaofanya maulid na wale ambao hawafanyi maulid wote wanakubaliana ya kwamba haya maulidi haya hayakuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayakuwepo katika zama za makhalifa waongofu, hayakuwepo katika zama za tabiina wala atba'u tabiina, wala katika zama za aimmatul arba'a. Hili ni jambo ambalo wote wanaofanya maulidi na wasiofanya maulidi, wanaolikubali hili jambo na wanaolikataa hili jambo, wote wanakubali ya kwamba haya mambo katika zile alqurunu thalatha almufaddala, haya mambo hayakuwepo. Hili jambo la kukutana tarehe 12 hili kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo halikuwepo. Watu wote tu wanakubali hivi. Sasa maswali yetu katika kipengele cha kwanza ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza A, ni lini maulidi yalianza? Hakuna mjadala hapo. Jawabu, yalianza mwaka fulani, yalianza sehemu fulani. Basi ni lini maulidi yalianza? Hilo ni swali la kwanza, sehemu A. Swali B, tukishapata kujua ni lini yalianza, basi tunaomba mtujulishe ni nani aliyeanzisha. Manake hakuna kinachopatikana isipokuwa atapatikana mwanzishaji. Alafu swali C, baada ya kumpata huyo aliyeanzisha hayo maulidi, tuelezeni itikadi yake ni itikadi gani, alikuwa na itikadi gani? Hili swali hili mpelekee shekhe wa maulidi mahala popote atakapokuwa, hata kama anatoka katika nchi za Kiarabu, peleke. Tunakubaliana kwamba maulidi hayakuwepo katika zama za Mtume, katika zama za masahaba, katika zama za maimamu, yani kama vile al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Maliki, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Abu Hanifa, wote hawa maimamu wanne hawajui kitu kinachoitwa al-ihtifalu bil maulidi nabawi, hawajui kitu hicho sababu hakikuwepo katika zama zao. Sasa lini alianza? Ni nani aliyeanzisha? Na huyo aliyeanzisha itikadi yake alikuwa na itikadi gani? Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Swali la pili, ndugu zetu wanaofanya maulidi, Maulidi ni bid'a? Maulidi ni ibada au ni ada? Hili ni swali la pili. Maulidi ni ibada au ni ada? Ukijibu kwa kusema ya kwamba maulidi ni ibada, basi tuelezee shurutu zake, nguzo zake na vitenguzi vyake. Maanake ibada zote ukisoma katika vitabu vya fiqh kuna arkan, kuna shurut na kuna nawaqid. Kwamba ukifanya mambo fulani ibada imetengemaa, ukifanya mambo fulani ibada imeharibika, na vitu fulani ndio vinatengeneza hiyo ibada. Sasa ikiwa haya maulidi haya ni ibada, tunaomba mtutajie nguzo zake, masharti yake na vitenguzi vyake. Na ikiwa watasema ya kwamba si ibada, maulidi ni ada, ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu au ni ada ya Waswahili? Maana kila watu wana ada zao. Na kama ni ada ya Waswahili, je, ni Wandengereko? Ni ada ya Wasukuma? Ni ada ya Wadigo? Au ni ada ya Wasambaa? Maana kila mtu ana ada zake. Na itakapokuwa maulidi ni ada, si ibada, basi hakuna haja ya kuwasema vibaya wale ambao ada hiyo hawaitaki. Kama vile katika hili taifa la Tanzania kila watu wana ada zao na desturi zao. Watu wa bara wana ada zao na watu wa pwani wana ada zao. Kwa kuwa sisi watu wa bara hatuzitaki ada za watu wa pwani, hamwezi kutusema vibaya, sababu ni ada, tuna desturi za watu. Kwa kama hii maulidi ni ada, si ibada, basi kwanza tuelezeni ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu. Waarabu gani? Banu Tamim, Banu Adi, ni Makuraishi, ni watu wa Hadhramaut, ni Waarabu. Waarabu pia wana desturi zao nyingi, hawapo katika desturi moja. Kwa utaona ya kwamba ni maswali ambayo popote atakapokwenda hawezi kujibu, na akitaka kujibu lazima afanye haida, kama alivyofanya wale jamaa zake Ibrahim alipouliza, yanasikia haya, yanadhuru haya, yanaleta manufaa, wakasema baba zetu ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hilo ni swali la pili ambalo lina vipengele A na B. Swali la tatu, maulidi imma ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au ni jambo baya ambalo mtu akilifanya anapata dhambi. Haliwezi kutoka nje ya haya mambo mawili. Tunawaelekeza kwa mashekhe zao sasa, hao mashekhe wa maulidi, kwamba hii maulidi hii huku kusherehekea mazazi ya Mtume, imma ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au imma ni jambo baya mtu akilifanya anapata dhambi. Sasa basi, A, kama jawabu litakuja kwamba ni jambo zuri, hapa pana maswali mawili. Kama ni jambo zuri, ina maana ya kwamba mtu akifanya atapata thawabu. Sasa tunataka mtusomee hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea thawabu za anayesoma maulidi. Manake hakuna amali yoyote ambayo mja akifanya anapata thawabu isipokuwa thawabu zake zimeelezewa ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi. Sasa ni jambo zuri, sawa, tumekubali ni jambo zuri, lipo ndani ya dini, sawa, tumekubali lipo katika dini. Tunataka mtusomee hadithi za Mtume zinazoelezea fadhila za kusoma maulid, kusherehekea mazazi. Ikiwa hilo litashindikana, tunauliza tena, kwani kuna uwezekano katika hii dini ya Kiislamu likapatikana jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, afu jambo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halijui wala hakulifundisha? Inawezekana kweli? Akisema inawezekana, basi tayari aishakufuru, aishakufuru tayari. Maana Manake atakututhibitishia kwamba uko uwezekano wa kutungwa kwa ibada na zikawa ni sahihi ndani ya Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Likiwa ni jambo baya, tayari jambo limekwisha, kwamba achaneni nalo, kwa maana mkilifanya mnapata madhambi. Hilo ni swali la tatu ambalo lina vipengele viwili. Swali la nne, nini hukumu ya maulid? Nini hukumu ya kisheria katika ihtifalu bil maulidi nabawi? Je, ni wajib au ni sunna au ni haram au ni makruh au ni mubah? Kwa sababu yale matendo ya wanadamu wanawachuoni wameyadhibiti katika ahkamu al-khamsa. Sasa hii maulidi hii katika zile ahkamu al-khamsa, zile hukumu tano, yaingia wapi? Ni jambo la lazima kwamba lazima mtu afanye, asipofanya anapata dhambi? Je, ni jambo la sunna au ni jambo la haram, atakayefanya anapata dhambi? Au vile vile ni jambo la makuruhu au ni jambo la mubah? Na kila jibu litakapotoka anatakiwa alete dalili, sababu tayari ni jambo ambalo amelinasibisha katika sheria za Kiislamu. Swali la tano, ukisoma katika vitabu vya usulul fiqh kuna kipengele wanawachuoni wa usulul fiqh wanakiweka maqasidu shari'ati islamiyya. Hii sheria ya dini ya Kiislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameileta, ina malengo. Katika malengo hayo ya sheria dini ya Kiislamu wanasema ni kuhifadhi mali katika daruriyatul khams, kuhifadhi mali, kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi ya mtu na kuhifadhi akili ya mtu na kuhifadhi nasabu yake, kwa maana hifdhu din wal mal wan nafs wal aql wan nasab. Sheria zote za Kiislamu ukizichunguza zinarudi katika haya mambo makuu matano, imma kwenye kuhifadhi dini au kuhifadhi mali au kuhifadhi kizazi au kuhifadhi nafsi au kuhifadhi akili. Sheria imekuja kulinda hivi vitu vitano. Sasa haya maulidi haya ambayo ni katika mambo ambayo watu wanatoa gharama na wanagharamika sana, na ikafikia hatua watu kupewa hukumu ya kwamba asiyekusherehekea haya mazazi, hizi sherehe, huyu hampendi Mtume. Swali tunaloliuliza hapa katika swali la tano ni kwamba maulid katika makasidu shariati islamia yanaingia wapi? Yani maslahi yake yanarudi wapi? Yanarudi kwenye kuihifadhi dini au kuhifadhi mali au kuhifadhi nafsi au kuhifadhi akili za watu au kuhifadhi nasabu na vizazi vyao. Bali ukichunguza maulid kwa yale ambayo yanayofanywa ndani ya maulid, utagundua ya kwamba ni katika mambo ambayo yanakwenda kuharibu dini, ni katika jambo ambalo linaharibu mali, lakini vivi katika jambo linaharibu akili za watu. Watu wanakuwa ni wapungufu wa akili, kwa sababu mpaka inafikia hatua mwanaume mzima anasimama mbele ya wanaume wenzake, alafu anaonekana huyo ni shekhe, anakata mauno, anacheza hapo. Hawezi kuwa na akili sawa sawa, huyo hana akili. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vinadhuru akili ya mtu. Na swali la mwisho, sheria ya dini ya Kiislamu kama wanavyosema watu wa fiqh, jaat ash-shari'atu al-islamiyya lijalbi al-masalih wa takthiriha wa dar'i al-mafasid wa taqliliha. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi katika yale mambo matano: mali, dini, nafsi, akili na kizazi. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi kwenye hivi vitu vitano, wa takthiriha, na kuyafanya kuwa mengi, wa dar'il mafasid, na kuzuia madhara na mafsad, Wa takliliha, na kuyafanya kuwa ni machache. Kwa maana ikishindikana kuondoa mafsad, basi tuyafanye mafsad yale yawe ni machache. Sasa ikiwa sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuleta maslahi na kuyafanya kuwa mengi, na kwa ajili ya kuzuia mafsadi na kuyafanya kuwa ni machache yale ambayo yameshindikana kuondolewa, tunawauliza watu wa maulidi, haya maulidi haya ni katika masalih au ni katika mafasi? Kama ni katika masalih, basi inabidi tuyafanye yawe mengi, na kama katika mafasi, basi tuyache, kwa sababu hayana faida. Na ikiwa utasema ya kwamba maulidi yana maslahi na yana masalih katika sheria ya dini ya Kiislamu, sisi tutakurejesha wewe katika zile daruriyatul khams, kwamba ikiwa maulidi ina maslahi, maslahi yake yanarudi wapi? Katika dini au katika mali au katika nafsi za watu na akili zao au kwenye nasab. Inarudi wapi maulidi? Maslahi yake yanarudi wapi? Haya ni maswali muhimu mno ambayo sisi tunaelekeza kwa watu ambao wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile inapoingia mfungo 6 mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12. Haya maswali haya hawatoweza kuyajibu, na wakishindwa kuyajibu, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu ya kwamba hao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Na kwa kumalizia khutba yangu, natoe nasaha kwa Waislamu, hasa wale Waislamu wa kawaida. Wanatakiwa wajiwekee mazingira ya kupenda kuhoji katika jambo la dini yao, na huo ndio utaratibu wa sawasawa. Si kila jambo ambalo shekhe atalisema na atakuamrisha ulifanye basi wewe ni kukubali tu. Hapana, jambo lingine unabidi wewe umuulize shekhe, hili jambo limethibiti? Kuna baadhi ya watu wao dini yao wameshainasibisha kwa shekhe, kwamba shekhe akisema hakuna tena cha kuzungumza. Lakini mtu kama huyo hayuko tayari dunia yake wala pesa zake kuzinasibisha kwa shekhe, kwamba shekhe yeye pesa yangu akitaka atachukua chochote anachokitaka. Hakuna mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo maswali haya ni maswali muhimu, yachukue, mpelekee shekhe wako, mpelekee mwalimu wako, mpelekee ustadhi wako, ajibu haya maswali. Na haya maswali ambayo tumeyauliza ni maswali muhimu mno ambayo ukiyachunguza kwa undani zaidi yanathibitisha ya kwamba hili ni jambo ambalo halipo katika dini. Na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaitakidi ya kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika jambo la dini. Hii al-ihtifali bil maulid an-nabawi si katika jambo la dini, si katika ibada, bali ni katika mambo ambayo yamezushwa. Na ndio maana katika maswali mengine ambayo hawawezi kuyajibu ni kutuletea kaifia iliyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusherehekea mazazi haya, kwa sababu ibada zote tumeelezewa namna ya kufanya ibada hizo. Sasa haya maulidi haya yafanywaje? Mtume ameelekeza vipi kufanya haya maulidi? Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na awaongoze ndugu zetu katika njia ya haki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika khutba iliyopita tuliuliza maswali 6 na leo nitamalizia vipengele 4. Maswali haya tunaelekeza kwa watu wote ambao wanaosherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wanakusanyika inapofika tarehe 12 wakasoma Qur'ani, wakasoma milango ile katika barzanj, wakapeana mawaidha, wakala chakula, wakafanya na wayafanya, wakawa wamefurahika lile tukio lile.
Sisi tunawauliza maswali na tunaomba watujibu. Wasipotujibu maswali haya, basi nyinyi Waislamu mnatakiwa mfahamu ya kwamba wao wapo katika batil, na jambo wanalolifanya ni jambo la batil, si katika dini, na wala hawapati thawabu ya aina yoyote, bali wanapata madhambi. Mtu anaweza akahoji kwamba twamswalie Mtume sisi, twasoma Qur'ani sisi, tunafanya kadha wa kadha, tunalisha chakula, tunalisha watu chakula. Je, kusoma Qur'ani ni madhambi? Kumswalia Mtume ni madhambi? Siku moja Sa'id ibn al-Musayyab alimuona mtu mmoja anaswali kabla salati al-fajr, amesimama akaswali raka mbili akatoa salamu, akasimama tena akaswali raka mbili akatoa salamu. Aliposimama mara tatu, Sa'id akamzuia, kumwambia hapana, usiswali. Yule bwana akamuuliza Sa'id swali zuri sana, akamwambia hivi Sa'id, hivi Allah subhanahu wa ta'ala ataniadhibu mimi kwa kuswali? Mimi ninaswali kabla salati alfajiri rakaa mbili za mwanzo, rakaa mbili za pili, nikaswali za tatu. Siku ya kiyama Allah ataniadhibu kwa mimi kuswali hizi rakaa mbili kabla alfajiri? Said akamwambia la, walakin yuadhibuka bikhilafi sunna, hata kuadhibu kwa sababu unaswali, lakini Allah atakuadhibu kwa kwenda kinyume na sunna bas, kwa sababu haijathibiti kuswali raka mbili kabla alfajiri kwa utaratibu huu. Labda zile raka za mwanzo ilikuwa ni kablia au ni tahiyatul masjid, tayari tumekubali. Hizi za pili mbili ni kablia. Haya, hii ya tatu ni ipi? Unaswali ipi wewe na ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuswali? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu wewe bikhilafi sunna, kwa kwenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali la saba au kipengele cha saba katika yale maswali ambayo tunaielekeza kwa ndugu zetu wanaosoma maulidi ni kwamba wanapokaa watu wa maulidi na wale watu wao huwa wanawasomea baadhi ya aya ndani ya Qur'an, kama vile kuna aya katika surati Yunus wa huwa anaisoma, na vile vile huwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, na kuwasomea baadhi ya visa. Sasa swali letu sisi linakuja katika upande huu kwamba hizi aya za Qur'an na hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo mnazisoma nyinyi mbele ya watu wenu kuthibitisha ya kwamba haya maulidi haya yamethibiti ndani ya Qur'an, yamethibiti na katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamethibiti. Mkasoma baadhi ya aya na vile vile mkasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali letu ni hili: hizi aya na hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawachuoni wa Kiislamu kuanzia masahaba, tabi'ina na atba'u tabi'ina walizielewa kama ambavyo mmeelewa nyinyi? Mfano hadithi man sanna fil Islam ni hadithi ambayo wameipokea sahaba, wakaipokea wanawachuoni, wakaiweka katika vitabu vyao. Hadithi hii zimepita karne nyingi sana, zama za masahaba zimepita, zama za tabi'ina zimepita, zama za aima ambao walifanya jamu ya kukusanya hadithi za mtume katika sehemu moja, kina al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, al-Imam Ahmad na wengineo katika aima walioandika vitabu vya hadithi. Hizi hadithi hizi na hizi dalili ambazo mnasimama katika hafla za maulidi na kusema ya kwamba hadithi hizi zinaelezea uhalali wa maulidi, swali letu kwamba wanawachuoni waliotangulia kuanzia masahaba, tabi'ina na atba'u tabi'in, kwa maana salafu salih, Walifahamu hadithi hizo na aya hizo za Qur'an kwamba zinahalalisha kusherehekea maulidi kama ambavyo mmefahamu nyinyi? Jawabu ni ndiyo au hapana. Kama wamefahamu hivyo, leteni ushahidi. Na kama hawakufahamu hivyo, ina maana ya kwamba nyinyi mtakuwa mmefahamu Qur'an na mmefahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti na wale ambao waliopokea hiyo Qur'ani kwa Mtume na waliopokea hizo sunna kwa hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatuwezi kufuata ufahamu wa watu ambao wamekhalifiana na ufahamu salafu salih. Kwa dalili yoyote ambayo itakayotajwa, dalili yoyote itakayotajwa ndani ya Qur'an, mfano katika aya ambazo vile vile huwa zinasomwa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sawa, hii ni aya ndani ya Qur'an. Sasa aya hii aliisoma Mtume, masahaba wakaisikia, wakawafundisha tabiina, maimamu wakaipokea, wafasiri wa Qur'ani wameifasiri aya hii. Ni nani katika salafu saleh, katika wema waliotangulia, amefahamu kwamba aya hii ndiyo dalili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyofahamu wewe? Hilo ni swali la saba. Swali la nane, katika sheria dini ya Kiislamu kama wanavyoelezea wanawachuoni na hasa hasa al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam, kwenye kudhibiti bid'a ni nini na sunna ni ipi, katika maelezo ambayo ahlul ilmi wanayatoa ni kwamba kuna baadhi ya mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa sababu, na kuna baadhi ya mambo ambayo sababu zilikuwepo za kufanya na wala mtume hakufanya. Yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa sababu fulani na akayahesabu ni sehemu katika dini, sisi tutayafanya yale mambo kwa kufata mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yale mambo ambayo Mtume hakuyafanya, sababu za kufanya zilikuwepo, vizuizi vya kumzuia asifanye havikuwepo, lakini hakufanya, sisi haturuhusiwi kufanya kwa sababu hivyo si katika mambo ya dini. Sababu kubwa ya watu kusherehekea mazazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufurahi kule kuzaliwa kwa Mtume. Ndio sababu kubwa hiyo, hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo. Kudhihirisha yale mapenzi na kudhihirisha ile furaha ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sababu hii ambayo inawapelekea watu kusherehekea maulid kila inapoingia tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita, sababu hii katika zama za Mtume ilikuwepo. Yani kufurahi kwa ajili ya kuwepo Mtume, kufurahi kwa ajili ya kutumwa Mtume, kufurahi kwa ajili ya kuzaliwa Mtume, hili jambo lilikuwepo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni kwa nini anafunga siku ya Jumatatu, akabainisha kwamba hiyo ndio siku ambayo mimi nilizaliwa. Kwa hiyo kama ni kumfuata Mtume katika kufurahi, ni kufunga siku ya Jumatatu, sio kufanya haya ambayo yanayofanyika. Sasa swali letu katika kipengele hiki cha nane, katika swali letu la nane, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusherehekea mazazi yake kwa utaratibu huu ambao nyinyi mnaufanya, na hali ya kuwa sababu ya kufanya hivi ilikuwepo? Kwa sababu kama nyinyi mnaitana kwa ajili ya mawaidha, sababu hii katika zama za Mtume ilikuwepo. Kama ni kwa ajili ya kula chakula, sababu hiyo ilikuwepo. Kama ni kwa ajili ya kufurahia mazazi ya Mtume, sababu hiyo ilikuwepo, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga.
Kama ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani, sababu hiyo ilikuwepo. Hakuna sababu yoyote itakayopelekea watu washerehekee maulidi katika zama za leo, isipokuwa katika zama za Mtume sababu hiyo ilikuwepo na Mtume hakufanya hayo mambo. Sasa tuelezeni ni kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya hili jambo na hali ya kuwa sababu za kufanya zilikuwepo? Huenda alisahau, wewe ndio unaijua, au huenda Mtume hakujua, wewe ndio unaijua. Ama huenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili jambo hakulizingatia ni sehemu katika dini, akaamua kuliacha. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'akum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tukimalizia hotuba yetu hii ya pili kwa kusoma maswali mawili ili kutimia maswali 10. Swali la tisa tunawauliza wanaosoma maulid, nini hukumu ya anayekataa maulid? Nini hukumu yake? Katika maswali yaliyopita kule tuliuliza nini hukumu ya maulidi katika sheria ya Kiislamu? Ni wajib, ni sunna, ni mubah, ni makruh? Tuliuliza hilo swali. Sasa hapa tunauliza nini hukumu ya mtu ambaye anakataa kufanya maulid? Nini hukumu yake? Ni Muislam au ni kafir au ni mubtadi au ni mukhalif au ni asi? Nini hukumu yake? Swali hili litaambatana na kufahamu ya kwamba maulid, kusherehekea maulid ni katika usulu din au katika furuu din, ni katika masala ya furuu ambayo yajuzu fihi ikhtilaf wa yajuzu fihi ijtihad, au ni katika masala ya usul ambayo haifai kukhalifu mtu wa aina yoyote. Likipatikana jawabu kwamba maulidi ni katika usulu din au ni katika furuu din, hapo tutapata swali lingine kwamba nini hukumu mtu ambaye atakaipinga hii furuu din kama katika furuu, na nini hukumu ya mtu ambaye atakaipinga haya maulidi kama katika usulu din. Hukumu hiyo itakuwa inatuhusu sisi ambao hatufanyi maulid, na tayari itakuwa tumeshapata jawabu la kufahamu hukumu ya kufanya maulid, kwa kuwa ni jambo ambalo nyinyi mnalinasibisha katika dini, na kuna baadhi ya watu wanapinga kwamba hili jambo halipo katika dini. Sisi tunauliza nini hukumu ya hawa wapingaji kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu? Je, wamekuwa mirtadi? Wametoka katika Uislamu? Wamekhalifu sunna? Wamekuwa ni watu wa bid'a au ni watu waliofanya madhambi kama madhambi mengine? Kisha baada ya hapo mtupe mwongozo kufanya tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili dhambi ambalo sisi tutakuwa tumelifanya. Kama ni katika usul, tumekhalifu usulu din, na kama ni katika furuu, tumekhalifu furuu din. Tusimamishiwe hujja ili tuweze kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la mwisho, wanawachuoni wa Kiislamu wamezielezea ibada katika baadhi ya mafungu. Tataja mafungu mawili. Kuna ibada ambazo ni mutlaqa, zimeachiwa, hazijaelezewa kaifia maalum wala hazijaelezewa idadi maalum, kama vile dhikrullah ni ibada mutlaqa. Udhkurullah dhikran kathira, mtaje Allah kumtaja kuliko kwingi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuhusia mmoja katika masahaba akamwambia, la yazalu lisanuka ratban fi dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako ni wenye kujishughulisha na kumtaja Allah. Kwa hiyo dhikrullah ni ibada ambayo ni mutlaqa, lakini kama dhikrullah itakuwa ni muqayyada, ima muqayyadan bil makan au Au muqayyadan bizaman, na hii litahitajia dalili. Lakini asili ya dhikrullah ni ibada ambayo ni mutlaqa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Katika aya inayofuata, fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathira, mtajeni Allah sana baada ya kumaliza kusali swala ya Ijumaa. Na kuna ibada ambazo ni muqayyada, zimefungwa imma kwa wakati kama vile ibada za swala, au zimefungwa kwa mahala kama vile ibada ya hija, au zimefungwa kwa watu maalum kama vile ibada ya zaka kwamba imefungwa kwa watu maalum. Hivi ndivyo utaratibu wa ibada za kisheria, ibada za Kiislamu. Na ibada ambazo ni muqayyada imma bil makan au bizaman au bi shakhsin muayyan, wewe huruhusiwi kuzifungua ibada hizo. Mfano kama vile ibada ya hija ni muqayyada bil makani waz zaman, imefungwa kwa mahala na imefungwa kwa wakati maalum. Huruhusiwi wewe kuifungua ibada hii ya hija ukawaambia watu ya kwamba yafaa kufanya wakati wowote mahala popote, haitofaa. Au ibada ambayo ni mutlaqa, imeachiwa, wewe ukaanza kuiwekea utaratibu maalum kwamba ukitaka kulala unatakiwa usome Ayatul Kursi 21. Dalili ipo wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia watu wanapokwenda kutafuta riziki zao wamtaje Allah kwa wingi. Wewe ukaleta kaifia maalum ya kumtaja Allah huko kwa wingi na ukaekea idadi maalum, tukwambia lete dalili. Kwa hiyo ibada hizi, ibada tunazozifanya sisi zimefungwa. Kuna ibada ambazo zimefungwa kwa watu, kwa mahala, kwa muda, na zingine zimefungwa kwa idadi maalum, huruhusiwi kuongeza wala huruhusiwi kupunguza. Na kuna ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziachia, kwa maana fanya wewe utakapofanya, lakini katika utaratibu huu, mara 100, mara 200, ni wewe mwenyewe. Zile zilizofungwa huruhusiwi kuzifungua, na zile zilizoachiwa na kufunguliwa huruhusiwi kuzifunga mpaka yapatikane maandiko. Sasa hii maulidi katika ibada zipi? Ni ibada mutlaqa, kwa maana imeachiwa mtu afanye anavyotaka kwa wakati anaotaka kwa namna anayotaka, au ni ibada ambayo ni muqayyada, imefungwa. Imefungwa, mtu ambie imefungwa bil makan au imefungwa bil zaman. Manake maulidi zimekuwa ni nyingi. Mtoto akizaliwa maulidi, ikifika 40 maulidi, mfungo 6 ikifika maulidi, mfungo 3 ikifika maulidi, mtu akioa maulidi, akiongeza mke wa pili maulidi. Sasa hii ni ibada ya sampuli gani? Kwa hiyo kama ni ibadatu mutlaqa tuambieni, na kama ni ibadatu muqayyada tuelezeni ni muqayyada kwa sehemu, kwa mahala au kwa idadi. Haya maswali haya tunawauliza watu wote wanaosherehekea maulidi. Tilka asharatun kamila, hayo ni maswali 10 yaliyokamilika. Na kwa kumalizia hutuba yangu, sisi tunasubiria majibu. Hatuulizi haya maswali kama wale mashia walivyouliza kwamba tuleteeni kitabu kimoja cha Shia anayetukana sahaba, alafu baada ya siku 3 wakasimama, ile nafasi tuliyotoa tumeifunga, hakuna tena. Siku 3 zimepita au siku 5 zimepita. Sisi tunatangaza haya maswali, tunasema ya kwamba muda wowote, wakati wowote, mwaka wowote, mwaka wowote, shekhe yoyote wa Kiswahili, wa Kiarabu, wa Kichina, wa Kizungu anayejitambua kwamba yeye amesoma na anawatangazia waumini wake ya kwamba hii ni dini, atujibu haya maswali 10. Na ninazungumza hapa siku ya Ijumaa, siku bora katika masiku ya wiki.
Nipo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninachukua ahadi, mtu yoyote awe ni Mswahili awe ni Mwarabu, jinsia yoyote, atakayeweza kujibu swali moja katika haya maswali 10, mimi nitampa shilingi milioni 1 kila swali moja. Hili jambo nalilotangaza hapa siwakilishi salafi wala siwakilishi ahlu sunna, kwamba ninazungumza kwa niaba ya masalafi wa Tanzania au waumini wa Masjid al-Faruq, au nazungumza kwa jina la Markaz bin Taimia. Nazungumza mimi kama mimi Ismail bin Musa bin Kiza. Ninazungumza ya kwamba mtu yoyote atakayeweza kujibu swali moja katika haya maswali 10, mimi nitampa shilingi milioni 1. Mimi kama mimi. Na akifanikiwa kujibu maswali 10, ina maana ni shilingi milioni 10. Halafu nitampatia shilingi milioni 5 ikiwa ni sehemu ya zawadi. Hii milioni 5 kwa maana ya kwamba kwenye kila swali moja akijibu atapata milioni 1, halafu atapata shilingi 500,000 zawadi ya kujitahidi. Ile milioni 1 ni ya kujibu swali, na hii shilingi 500,000 ni kwa ajili ya pongezi ya jitihada aliyoifanya kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sizungumzi mzaha. Na ikiwa mimi itakuwa nimekufa, ninatoa usia kwamba hilo jambo lifanyike. Akijitokeza mtu amejibu haya maswali na mirathi yangu haijagawiwa, basi itolewe sehemu katika mali yangu apewe huyo bwana. Nalizungumza hili mbele ya waumini katika nyumba ya Allah, na baadhi ya watu katika familia yangu wapo humu msikitini wanasikia haya. Wakishindwa kujibu, basi wafahamu ya kwamba wao wapo katika batil, na sisi ambao hatufanyi haya mambo tupo katika njia ya haki, wal haqu ahaqu an yuttaba. Nilifikiria kutoa zawadi zaidi ya hii, lakini zingine nitadanganya, ila kama Allah atanikunjulia akanifanyia wepesi, basi tutaongeza zawadi zingine kila baada ya mwaka, madam ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Na hii sio maskhara. Kwa ndugu zangu katika imani, hatuyasemi haya katika njia ya ushindani, wala sikitokeze mtu akasema ya kwamba wewe huna hela, wewe hunijui mimi, wewe hunijui mimi. Tunaonana tu. Na kama unaamini ya kwamba au una wasiwasi, wewe jibu swali alafu uone je utapewa hautopewa. Na wala hatulifungi hili jambo na mambo ya kidunia. Hapana, hii ni sehemu ya challenge tu basi, ni sehemu ya challenge tu, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaambia makafiri ya kwamba fa'tu biashri suwari mithlihi muftarayat, emleteni mfano wa sura 10 zilizozuliwa za uongo kama ambazo kaja nazo Muhammad, leteni. Wakashindwa. Mimi ninalizungumza hili jambo, ninaamini ya kwamba hawana uwezo wa kujibu, na biidhnillah akijitokeza mtu yoyote ana uwezo wa kujibu, mimi binafsi nitampatia hiyo zawadi. Na kama itakuwa mimi nimefilisika, nimekufa na mirathi yangu haifikii uwezo huo, basi mimi na yeye tutakutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasimama mbele ya Allah, atanidai, sababu ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi ya kwamba watu wote ambao wanaudaiana watalipana huko siku ya Kiyama. Sasa huyu mimi atakuwa ananidai kwa sababu mirathi yangu haina uwezo wa kumlipa na mimi sina uwezo wa kumlipa, nimeshafariki tayari. Sasa yeye alizungumza hili jambo mbele ya umma wa Kiislamu, alafu baada ya hapo mimi na yeye tutakutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Atasimama mbele ya Allah kwamba huyu namdai shilingi milioni 1,500,000, milioni 1, milioni 15 namdai huyu mja wako, kwa sababu aliuliza maswali 10, mimi nikayajibu baada ya yeye kufariki. Basi tutalipana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya ni maswali tu tumeyauliza, Katika njia ya kuthibitisha ya kwamba maulidi, kusherehekea maulidi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika dini. Na wewe Muislamu unasherehekea haya mambo, achana nayo. Unapoteza muda wako, unapoteza mali yako, bali unapoteza akili yako na unaiharibu akili yako. Kwa hiyo ni ujumbe huu tunaopeleka kwa Waislamu wote, wale mashekhe, maimamu, walimu na wale Waislamu ambao wao ni mfata mkumbo, wachukue haya maswali wayapeleke kwa mashekhe zao. Wakishindwa kujibu, wafahamu ya kwamba wapo katika batil na kuacha kufanya maulidi ndiyo jambo la sawa sawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.